Kwenye giza. Umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote, me and you. Don't cry for me, my heart belongs to you. Machozi yangu ni wewe, mapenzi yetu ni kitu cha kweli.
Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza.
Giza.
Umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me. We've got this love so true.
Adobe,
Naam, mke wangu.
najua unaumwa mume wangu. Afya yako inatia huruma sana. Afya yako inanipa stress sana. Kuna muda natamani hata dakika moja nikuone ukiwa mzima. Nimemisi kuiona furaha yako tena mume wangu. Na pia nimekumisi sana na nimemisi vingi pia. Kama hutojali, naomba basi uende kwa dokta ukapime ujue shida ni nini.
Sandra, mke wangu,
Niambie mume wangu.
ukweli ninaumwa sana. Kusema kwa vile mimi ni mwanaume, kuna muda najilazimisha tu kujikaza. Unajua, nikitaka nikuonyeshe sana kwamba mimi ni mgonjwa utaumia sana, lakini ukweli ni kwamba naumwa sana. Yaani kuna muda yani kichwa kinakuwa kama sio cha kwangu, yaani sijaelewa ni nini kitu ambacho huwa kinanipata sometime, yani ni kama kichwani kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinatembea hata sielewi ni nini. Ushauri wako ulionipa ni mzuri, itabidi kesho asubuhi niamkie hospitali ili niende nikaangalie afya yangu. Afya ni mtaji, mke wangu, inapaswa nifanye hivyo.
Basi sawa mume wangu. Twende nikakupakulie ule, maana chakula chenyewe tayari.
Ah, kimeiva.
Mm.
Kwa hiyo niende ndani.
Eh, tangulia na kukula.
Asante.
Don't cry for me, nilishajua mwisho wetu utakuwa hivi. Don't cry for me, nililia nikapona, nikawa sihisi tena maumivu. Don't cry for me. Don't cry for me, machozi hayafuti damu ya moyo. Kila jeraha limekuwa somo. Nilipokupoteza nilipata Mungu na nilipoomba.
Mr. Dogo.
Naam dokta.
Karibu.
Asante.
Nimekupima vipimo vyote mwili mzima, nimegundua tatizo kubwa sana.
Tatizo kubwa?
Ndio.
Tatizo gani dokta?
Kwanza, pole sana.
Yes. Naam dokta.
Una kansa ya ubongo.
Kansa ya ubongo?
Yeah.
Dokta, yaani kivipi yani nina ugonjwa? Kivipi yani dokta?
Kansa yako inashambuliwa pande zote, kulia na kushoto. Inaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda, utazidi mwili wako kufifia, hatimaye kupoteza maisha. Pole sana ndugu yangu.
Dokta, una uhakika na majibu yako?
Yeah. Mr. Robert, hospitali yetu ni kubwa sana na kila aina ya watu wanatoka mbali sana kuja kwenye hospitali, na uhakika na majibu yangu niliyokupa.
Dokta,
Na kingine pia,
no, samahani dokta. Hayo majibu yako yani yako sahihi?
Ndio Mr. Robi, nipima vipimo vyote, majibu yanaonyesha kabisa hapa kwamba ugonjwa wako hauwezi kutibika. Mimi hapo sina msaada wote wa kukusaidia, kwa sababu nikiangalia katika mifumo yote iliyokupima nashindwa hata nikwambie nini, maana hakuna tiba ya kukutibu wewe. Pole sana ndugu yangu. Mr. Robi, unaweza ukaenda kwa sababu kuna wagonjwa wengi sana wanataka kutibu.
Dokta, tafadhali dokta, naomba kama kuna uwezekano unisaidie.
Adobe, nielewe basi, uwezekano wa kukusaidia hamna. Ningekuwa na uwezekano wa kukusaidia, ningeshakusaidia. Pole. Ukiwa na shida nyingine unaweza kuja ukaniona.
Dokta,
No.
ina maana nisaidie dokta.
Adobe, sina jinsi ya kukusaidia ndugu yangu. Natamani sana nikusaidie, sina jinsi. Pole sana.
Vipi biashara uliopewa changamoto?
Inaenda hivyo hivyo, ila ninapambana. Ila inaenda.
Kuna vitu kama vitatu nataka nikushauri siku ya leo.
Vitatu.
Vitatu. Hebu kila siku ukicha asubuhi jaribu kufanya mambo tofauti na jana yako. Si unanielewa?
Nakupata.
Namaanisha kama jana ulikosana na mteja, jitahidi leo usikosane naye. Kwa hiyo leo inatakiwa ufanye vitu tofauti kwa ajili ya kuboresha biashara. Sio, umeelewa? Kitu cha ngapi hicho?
Cha kwanza.
Cha kwanza. La pili, nazungumzia marafiki. Sijui unanielewa. Hebu usiwape nafasi kubwa marafiki zako ya maisha yako, kwa sababu wale watu ni hatari sana. Sijui unaelewa. Tambua kila mtu ambaye ameanguka kiuchumi, chanzo ni imani iliyotoka kwa watu wa karibu, maanisha marafiki. Sijui unaelewa. Hilo la ngapi?
La pili.
La pili. Kitu cha tatu, jitahidi kuheshimu kiasi chochote cha pesa unachokipata, hata kama ni kidogo. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Namaanisha nini? Unajua mafanikio siku zote yanaanza na kidogo, sijui unaelewa. Kwa maana hata watu ambao tumekuwa ukuta wanasifika kwa utajiri mkubwa duniani walianza na kidogo. Mwingine mtu alianza kuuza karanga za mia mia. Kwa hiyo na wewe kwenye hii mihogo ambayo unauza mia mia, si ndio? Mwisho wa siku itazalisha kitu kikubwa. Kwa hiyo jitahidi kuheshimu kiasi chochote unachokipata. Hilo la ngapi?
La tatu. Sawa, sasa Wewe masomo yako yanaendeleaje?
Masomo yako vizuri.
Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza. Umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote, me and you. Don't cry for me, my heart belongs to you. Machozi yangu ni wewe, mapenzi yetu ni kitu cha kweli.
Madam, madam. Samahani. Rudisha pesa yako. Eh. Angalia.
Shani, mimi nakupa pesa na unakuja kumpatia huyo mwanamke wako, si ndivyo?
Shamila. Mbona unakuwa ni mtu wa jazba? Kwa nini uulizi?
Shani, sikiliza Shani, mimi nakupa pesa na unakuja kumpatia huyo mwanamke wako, si ndivyo?
Madam, mimi nimeongea.
Sikiliza Shani, usiongee chochote. Mimi nakupa pesa na unakuja kumpa huyo mwanamke wako, si ndivyo?
Dada, mtu akiangusha hela na mume wako utaikota kuna ubaya? Kuna ubaya wote hapa?
Sikiliza Shani, mimi nakupa pesa utumie mama nyumbani, na unakuja kumpa huyo mama wako, si ndivyo Shani?
Unasemaje? Koma, koma, wewe dada koma. Tena shika adabu yako na wewe. Wewe ukiniangalia ninaweza kuwa malaya?
Ndio. Anakuja kumpatia wewe mama yako.
Koma, shika adabu yako.
Koma, sikiliza nikwambie, Shani, sikiliza.
Nitakusuza sasa hivi.
Nani usuze? Sikiliza, mimi nampa pesa na unakuja Unamsikia huyu mama yako, unamsikia mama yako, umemwona, unamsikia mama yako.
Hakikisha umeng'aa. Mwanaume wako
Sikiliza Shani, Shani, Shani.
Na wako sasa hivi
Na wewe utanikuta nyumbani. Na wewe
Nilikuwa najua mapenzi ni ndoto, lakini sasa najua ni moto. Nimechoka kulia, machozi ni moto, roho imekauka, hakuna cha toto. Nishazoea maumivu, sasa ni kawaida. Mapenzi yamekuwa kama vita, nimekuwa ngumu kama jiwe la shamba. Hakuna tena hisia, moyo umechoka. Nilipenda kwa moyo nikatoa kila kitu, walinidanganya, moyo wangu wamekitu. Sasa najua mapenzi ni kisu, huacha alama, moyo umeumia huku. Nishazoea maumivu, sasa ni kawaida. Mapenzi yamekuwa kama vita, nimekuwa gumu kama jiwe la shamba. Hakuna tena hisia, moyo umechoka.
Alafu mama. Ah, shikamoo mama. Aisee, nimewamiss sana. Habari za huko? Nzuri. Mama, ngoja nitakupigia baadaye kidogo.
Mke wangu. Karo.
Sayun, niko busy.
Karo, mke wangu. Najua kabisa hukufurahishwa na ile message uliyokuta kwenye simu yangu.
Sayun, sitaki kusikia chochote kuhusu wewe bana. Niko busy.
Ila samahani tena samahani.
Wewe usichokielewa kipi hapo? Eh? Wewe unajua maana ya mtu akiwa busy? Niko busy.
Naomba unisamehe
Niko busy natuma ripoti.
mke wangu.
Usinipigie kelele. Sikamfuata Sandra wako huko bana. Niko busy, usikie au?
Sitarudia tena kufanya huo upumbavu niliofanya.
Sayun, nimekwambia sitaki kusikia chochote kuhusu wewe. Au nitoke nje?
Nimetambua makosa yangu. No.
Nitoke nje? Aya, sitaki kusikia chochote.
So no, please. Naomba unisamehe mke wangu.
Nakusaidia.
Niko chini ya mke wangu, please.
Bana usinipigie magoti yako ya kinafiki. Unasikia?
Naomba unisamehe mke wangu.
Nimekwambia niko busy, naomba uniache mwenyewe.
Naomba unisamehe basi.
Sayun, nimekwambia bana, naomba uniache mwenyewe, toka basi.
Naomba unisamehe, nimetambua.
Au mimi niondoke, nitoke nje, nikuache ndani mwenyewe.
Usitoke basi mke wangu.
Aya, naomba utoke hapa.
Naomba unisikilize.
Sitaki kukuona mimi jamani. Mbona unielewi? Niko busy. Nitoke nje, si ndio?
Usiondoke basi, sawa.
Toka hapa.
Don't cry for me, nilishajua mwisho wetu utakuwa hivi. Don't cry for me, nililia nikapona nikawa sihisi tena.
Latifa? Latifa.
Oh, kaka, karibu.
Una shida gani? Mbona unaonekana hauko sawa?
Maana niko sawa kaka.
Hapana. Upo sawa kabisa. Una shida gani? Alafu kumbuka, mficha maradhi kifo muumbua. Latifa. Kati yangu mimi na wewe wala hakuna ukuta. Kwa nini unifiche? Mimi na wewe ni familia moja. Hebu niambie, una shida gani?
Ni kweli sipo sawa kabisa kaka.
Kwa nini?
Maisha yangu ni kama boti iliyolemewa na mzigo, muda wote yaweza zama. Mimi ni kama ndege niliyekatwa mabawa, nawezaje kuruka? Furaha yangu iko usoni, ila moyoni nina huzuni.
Latifa, maneno yako ni ya huzuni, pia ni ya mafumbo. Niambie, unamaanisha nini?
Bibi yangu ni mgonjwa sana, pia sina hela ya matibabu. Alafu ni mzee ambaye anahitaji uwepo wangu. Nawaza mpaka nakosa majibu. Changu kidole kimoja chawezaje vunja chawa? Nimefikiria mpaka nakosa majibu kabisa.
See. Kwanza acha kulia. Alafu kaa chini hapo kwanza nikwambie kitu. Latifa, leo ngoja nikufundishe kitu kimoja. Enzi za uhai wa babangu alishawahi kuniambia, ni bora ya maskini aliye hai kuliko tajiri aliyekufa. Maana yangu ni kwamba uhai ndio mtaji wenyewe. Haupaswi kukata tamaa kwa kila jambo. Alafu unavyohuzunika, unavyohuzunika unamkufuru Mwenyezi Mungu. Mbona viwete wanapona? Na vipofu wanaona tena. Bibi yetu ni nani ashindwe kupona? Yatupaswa kumwombea. Natumaini atapona na atakuwa sawa. Umenielewa Latifa? Sawa.
Sawa, nimekuelewa kaka. Nashukuru kwa maneno yako mazuri na yamenitia nguvu. Sikuwa na matumaini kabisa, ila umenifanya nimekuwa na matumaini tena. Nashukuru kwa hilo.
Basi nami nashukuru kama umenielewa. Alafu wakati nimekuja nimekuta tu na hali hii. Sema nilikuwa nimekuletea kazawadi. Ehe. Aka ndo kale kamzigo kale.
Asante kaka.
Eh?
Nashukuru.
Hamna shida. Alafu mimi naingia ndani mara moja. Umesikia? Utamaliza nini kila kitu utaangalia. Naomba usiwe tena na huzuni, sawa?
Sawa kaka.
Aya, sawa, mimi niko ndani.
Sawa kaka, asante.
Aya, sawa.
Na maumivu. Don't cry for me. Don't cry for me, machozi hayafuti damu ya moyo.
Mr. Masaya.
Naam.
Tuko bwana.
Shukrani sana.
Najua nashukuru sana.
Ndio.
Yaani kwa sasa nakuona ni rafiki wa faida kubwa sana, tena pazuri sana, kwa sababu siku zote wahenga wanasema kwamba penye nia pana nini?
Ndio. Ndio kijana wangu. Ndio. Pana njia.
Pana njia pia. Lakini pia ule ushauri wako nilivyoamua kuufanyia kazi, basi nikapata njia kupitia kwako.
Naam. Ndio. Naam.
Lakini leo hii nimekuwa na mimi tajiri mkubwa sana.
Jina limekuwa kijana wangu.
Ah, wana kwa sasa isee, rafiki yangu, kila sehemu sasa hivi nafahamika.
Naam. Linatambulika jina la Mr. Mnyembe Mnyembe.
Mnyembe Mnyembe, wengine hata wanifahamu, lakini jina liko barabarani.
Nashukuru sana kijana wangu. Kikubwa ni kuzingatia yale masharti niliyokupa.
Tena siwezi kuacha kuzingatia, maana najua nikikeuka tu kidogo nitakuwa nimekukosea wewe mwenyewe pakubwa sana.
Ndio. Asante kijana wangu.
Kwanza utanilaumu, hutaniamini tena, lakini leo hii kwamba kupitia wewe umenitengenezea, nimekuwa maarufu sana.
Naam.
Kama mtu nimefikia sasa hivi natembelea gari tatu, nina kampuni na viwanda, kwa hiyo niko vizuri.
Ndio. Ndio. Hauko vizuri sana kijana.
Niko vizuri sana, lakini japokuwa siko vizuri kama wewe, maana wewe bana ndo kiongozi wangu bana.
Mimi ndio mkubwa wako, ndio bosi wako, ndio kuonyesha mambo sana.
Wewe ndo rafiki wa faida bwana. Wewe ndo rafiki wa faida bwana.
Ndio.
I say, isingekuwa wewe ningekuwa tena kwenye hali ambayo ni mbaya sana.
Naam. Kwa sasa hivi kijana, mimi nahisi utakuwa na maisha mazuri sana.
Sasa hivi tunafanyaje tu?
Tunagusisha vitu kama hivi tu.
Jazz. Ndio hivyo maisha yanavyotakiwa hapa duniani.
Naam kijana wangu. Ndio.
Haitakiwi kumbe uteseke kwa shida. Mimi sitakusahau.
Asante sana kijana wangu, na pia nahitaji uwe na moyo mpana, ujifunze kumiliki kama jinsi nilivyokuelekeza ukapata mafanikio.
Safi. Safi kabisa.
Hapa bado ni mwanzo, bado ni mwanzo.
Bila kukosea masharti. Bado ni mwanzo. Jambo mama, njoo basi nisalimie mwanangu, njoo. Njoo nisalimie mama. Naitwa nani? Oh, ongeza sasa sauti mwanangu. Naitwa nani? Manja. Sawa, nisalimie basi. Marahaba, jambo. Jambo. Aka bado unasoma? Ah, umeshaanza shule lakini? Sawa, aka ndo ka yule shemeji yangu marehemu na Shem.
Na mamake niliondoka aliachwa na mamake, niliamua kumtoa mamake ili nipate mafanikio kama jinsi nilivyokuelekeza bwana Mr.
Safi. Ah, ndo hivyo bana maisha. Safi.
Mnyembe.
Na mimi nimefanya vile vile.
Nashukuru sana kijana wangu.
Haina shida.
Nilikuwa najua mapenzi ni ndoto, lakini sasa najua ni moto. Nimechoka kulia machozi ya moto.
Zania. Hebu njoo mara moja. Mimi nataka kutoka, lakini pia naomba nihitaji ufanye usafi pote paka na huko nje. Zunguka kote na kule kwenye miwa kule usafishe kabisa, maana nahisi nje pachafu sana. Kwa nini ufanye usafi lakini?
Hivi bosi, samahani.
Naam. Ndio, bila samahani.
Humu ndani
Nimekuja kufanya kazi za humu ndani kama za nje.
Najua wewe ni mfanyakazi wa hapa nyumbani, kwa majukumu yako ni ndani na nje pia. Umechoka kazi?
Hapana.
Yeah?
Hapana.
Unataka nikurudishe kijijini? Acha upumbavu wewe mchana, unanisikia? Kwanza haya mamlaka ya kunihoji mimi unayatoa wapi?
Nimekuuliza ili nielewe.
Chunga chunga mdomo wako Zania. Koforomondo wewe.
Samahani.
Sasa nisikilize. Mimi naondoka. Ole wako nikute haujafanya kama ninavyokuelekeza. Nitakutoa shingo. Wewe unajifanya kichwa. Subiri. Toka nenda kaendelea na shughuli zako huko. Binti wa kijijini alikuwa kama oh, dereva na see. Saa 3 kasoro. Halo. Vipi ase mpaka sasa hivi hujafika? Mimi nataka niwahi ofisini.
Mapenzi yangu na wewe yamekuwa kama taa kwenye giza, umenifanya na kupenda na sitaki kukupoteza. Don't cry for me, we've got this love so true. Tunapendezana siku zote, me and you. Don't cry for me, my heart belongs to you. Machozi yangu ni wewe, mapenzi yetu ni kitu cha